Kwa Biblia, tusome neno. Tunasoma Yohana 14 na Biblia inasema hivi: msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Haleluya! Ni wakati Yesu ako tayari kwenda. Haleluya! Na hapa anazungumza na kina Simon Petro, na anazungumza na washirika ili waweze kuwa informed wakati Yesu atakapoenda, wakibaki hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa saa hii tunatangaza mambo ya Yesu sana, lakini hatuoni huyu Yesu akifanya kazi. Bado watu wako na wasiwasi. Haleluya! Hapa Yesu anajiita yeye mwenyewe ndio njia, na tena yeye mwenyewe ndio uzima, na anasema hakuna mtu yeyote anayeweza akafika mbinguni bila kupitia kwa Yesu, maana Yesu ndio njia. Haleluya! Sasa hapo kanisa lazima wafundishwe, usikae ndani ya kanisa kwa miaka mingi ama ukae ndani ya dini kwa miaka mingi, lakini bado hujajua njia iko wapi. Haleluya! Na ndiposa unakuta watu wengi ambao wanasema pengine hivi sasa hivi watu wanafunga na kuomba. Nasikia watu, kuna watu hata wanaweka kwa mtandao. Lakini je, unafunga ukiwa ndani ya njia? Haleluya! Kama utafunga ukiwa ndani ya njia ya kwenda kwa Baba, lazima kutokee miujiza. Haleluya! Nikiangalia Biblia, wakati Elisha alisema yeye mwenyewe akasema kwamba hakutapatikana mvua kwa jina langu miaka 3.5, alikuwa kwa njia. Haleluya! Maana roho aliyekuwa anatenda kazi ndani yake ndio hiyo hiyo ilikuwa ya Yesu, na ndio ikashukia kwa ndio hiyo ilifanya kazi mpaka sasa kanisa la Mungu mahali liko. Je, uko kwa njia unapoomba Mungu? Kama watu wangejua njia, wangeelewa mambo ya njia, hawangeweza kusumbuka. Biblia inasema kwamba msifadhaike moyoni mwenu, yaani msikae na shida. Mbolonyi mzenu, hebu niaminini. Yesu anasema kwamba mimi ndio njia. Kama watu wangekubali kuamini njia, ama kama mama amekubali njia, hangetatizana na watoto. Lazima akubali kuvuta watoto kwa njia. Haleluya. Kama ni baba ako kwa njia, lazima utoe watoto kutoka kwa msitu walete kwa njia. Kwa njia. Nilikuwa nazungumza nikamwambia, kama watu wangejua njia, hakuna mateso. Maana wanasikia, oh, mtoto amekatalia kwa mguka, oh, mtoto amekatalia kwa pombe, oh, mtoto. Na yeye anasema Bwana asifiwe. Je, wewe mama uko kwa njia? Haleluya. Kama uko kwa njia, siku moja nilikuwa nazungumza hapa na mama hapa tu. Nikamwambia watu, mama watu nini? Nikamwambia mama, hata usisumbuke. Ng'ang'ana urudi kwa njia. Kama utaingia kwa njia ukiomba, huyu hata mchukuu yako hakuna siku tutang'ang'ana ati tunakuja kumwekelea mkono. Kama ni shule ataenda shule mwenyewe. Maana roho akizungumza ukiwa kwa njia, kazi yako inafanya nini? Kazi yako inakuwa safi. Sasa cha muhimu hapa, kaa ndani ya njia. Haleluya. Wacha kulalamika. Oh, napigwa vita. Oh, si watu hawanipendi. Kaa na maisha mtu asikupende. Haleluya. Unajua watu, kuna kitu ambacho kinatesa watu. Yesu mwenyewe hakupendwa. Haleluya. Yesu mwenyewe hakufanya nini? Hakupendwa.
Ukirudi kwa manabii wote waliotabiri mpaka wakafika upande wakati wa Yesu, hakuna nabii yeyote aliyependwa. Hata ukiingia katika Yeremia, Yeremia alisumbuliwa. Yeye mchana anazungumza neno la Mungu, usiku kuna manabii ya uongo wanakuja wakizunguka mserikali wa mgosi wa Gosia. Biblia inasema miaka 70, miaka 70 dago sera miaka mfungani. Hata tukirudi huko tutaenda kufanya kazi gani? Haleluya. Lakini Yeremia akasimama katika njia akiwaambia hata ifanyike nini, miaka 70 itakapofika lazima turudi katika amani yetu, maana walikuwa wameshikwa mateka. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, unapomlilia Mungu, kubali ukue kwa njia, ndio majibu yako itafika haraka. Haleluya. Hata kama utapitia mambo magumu, kama uko kwa njia, usibabaike. Haleluya. Maana watakuja. Mwana kwa lomba sana yabonyeza kwa bonyeza kaungambache. Leka nkwenje atukwenda kubonyeza msadi wako kufungia. Hivyo ndio wamekupeleka kabisa na kukumaliza. Maana ni wanafanywa. Hai mama, maana ukiomba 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 watakuja wasikiza. Huyu mama kwa njia, nataka nimtoe kwa njia. Tunaona bwana. Hai bwana, kumbuka bwana wapo. Hai Mungu. Hai. Wataenda kusema wangelomba mpaka na Luka. Huyu mama atatusumbua. Nani usikiranana? Hai memwana, hai memwana. Kafani kwa mrogo, hai sirogo simrogo. Wada kindo ngano ina sukari kumwenje. Bwana siwe sana. Wabona dada ka, wacha bwana kaso bwana. Ai. Wabona kibele ai. Ai dada kwa kwa tarumobe. Ai mali mneleka na malombi ufunga dada. Lakini hata hicho nalombia burunga bona bururoho. Wasea na wadela. Na hujui kama alikuwa amekuja kwako na karu. Wangia kwa roho redi mdima. Kwa maana kwa redelo ngano yako na sukari. Bwana sasa. Haya bwana hata do mahali ile kabisa tengeneza kada takata chapati mwezi merdishe lombe anduku mwezi. Tangu kusema ile siri hata lekani hata mpaka kesho lekani fungu roho bwana wadela. Kwisha na malizo hiyo. Sasa uone basi hiyo dili weangia wachaka kwa kazi ya kulombe kulokuza bwana na gu wacha kwa wakati temberuva oikanga njunuko kila koko na bana kafu amebekio bajuku nyanya wewe hukuomba, maana wanajua ukiomba mpaka wanasikiaga yes, kuna waves fulani zinashuka. Nyanya leo hukuomba, hai tena niliombaomba, lakini hai katika jina wiki hai kama hujui hao watu wasikira ngelekele acha dedea Kamabele ngelekele kadeda kana faidaki wanaenda kuulisha yule adu ai taribuni hatarikia vya chabele da sana kafa kwa fungi ai fumana funga ihe tuko kafungwa nyao iya Mungu asikire maloni kutu uone basi kama unanielewa. Nasikia maneno. Sasa ni wewe mwenyewe. Mimi wanaeleza watu wale ni wao kumoni. Bwana anasema nini? Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningewaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Sasa kina Simoni Petro walienda, kina Mariamu walienda. Kina Mariamu ni sisi. Haleluya. Sasa ili uweze kupata msingi wa Kristo, uweze kupata kanisa la Mungu mahali liko, na mali liliwachwa na nguvu kamili ya kutesa hata wachawi. Kama atakadwa na msali wa kuseka. Maana ndio mimi kila kitu mmono Mungu. Maana wanajua. Niko tauria usonge karibu na kukadebona ga ga ga. Ukume reputu. Sasa Bwana asifiwe sana. Kama utakuwa na ukweli wa Mungu, mchawi hawezi ukatima shauri yake. Maana ninajua. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa anataka kuacha kanisa katika mkono ulio na nguvu na watu walio na imani kwamba ninaenda kuandalia makao, na kabla sijaenda, soma hapo chini tutaelezwa. Kabla hajaenda aliwaagiza watu waende wapate Roho Mtakatifu, wangoje ili waweze vita ya shetani. Haleluya! Sasa saa hii tunapigana vita, hatuko kwa wokovu, hatuko kwa njia, hatuna uzima. Kwani shetani kabla mkabadilisha kuseke. Halo? Na ndipo unakuta vita ya watu wa Mungu imekuwa shida. Unaombewa saa hii, ikifika jioni ile pepo imerudi. Ama kwa nini? Na Bwana ukaswe kwa elimu Mungu. Ni kwa sababu bado hujakaa katika njia. Haleluya. Yesu akiwa njia na uzima wa milele. Biblia inasema kwamba wakati alifika kwanza, wakiwa kwa bahari, kulikuwa na upepo mkali, mawimbi, lakini wakati anaenda kushuka mji wa Gerasi, kando ya bahari. Haleluya. Mapepo yakachua area yote waliokuwa wamekava, wakaona kuna shi mpaka wakaanza kumwambia Yesu, je, Bwana taja kulomba kushedinje shika yei ichi kijiji maana isiteme kwa kazi yanya. Nataka niwaambie kwamba kama hutaweza kuvunja madhabahu za kwenu za kijiji cha kwenu, hata usisumbuke kwenda miko na noko cha Taveta sio ati oswi kubasa biseko. Madhabahu zile zile ziko hapa kabona nyanya ya kishamba. Ukienda Taveta ndio hiyo hiyo. Na ndiposa wakati Mungu alipokuwa anazungumza na Musa ili aambie Waisraeli kubarikiwa kwenu kutatoka mashambani. Haleluya.
Amen.
Mtabarikiwa mashambani na hao na mjini. Sasa ukishika hiyo njia hakuna siku utateseka. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaenda kufungua workshop sijui Mombasa kilinko bandu biko. Na workshop hii ndio ndogo tu ya hapa nyumbani ilikushinda. Hata kule kwanza hata niko kwenda kwani na bandu kukopa. Ile ile roho ulikataa hapa ndio inafuata. Sasa ile roho ambayo ilikuwa bado hujaivunja hapa mashambani, ukienda huko ndio utakutana nayo. Unanielewa? Na ndipo unakutaka wale watu wanapenda mambo ya waganga. Sema wacha waganga hapa. Siku ile anakabona hata kama ako na mtoto mdogo, akishaingia kama ni Mombasa, zile roho za pale zimeshajua. Mama fulani ametoka mahali fulani na napendaga waganga wa kufunga hizi nini mairizi. Mtoto atalala mama fulani, huyu mama ni mgeni njataita njataita. Sasa mtoto huyu atalia sana, usipoteze mtoto mama, kuja nikupeleke. Sasa sio pesa nyingi. Kwanza mama, hiyo kifaranga ni pesa ngapi? Ai, siuzi. Hata tukienda kwa huko kwa mali, hata tukienda huko huyu anakuwaga na kuku za kuuza.
Kufika hata si kazi kubwa. Wale wa jamaa, maanake yeye ndio anaziita mahali. Najua mgeni yote akikuja hapa na mtoto akiwa mwana ulalelila pole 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 pole, hai hai, mbabu nini, anachukua tu, anafungua ile kamba ile alikuwa amepointi moja anumuko pepetwa na uteo tu kuisha. Leteni ukakuku pigwa pigwa na kwa mgongo hapa. Haya basi mama. Na ngapi hai? Hii kamba usikate. Kimaliza mwezi 2 ukuje tena. Ukichelewa siku ukichelewa imebaki kama siku 3. Mwanao sasa kukunwa mkindo nsaka. Kabisa tarehe hapo bado. Alisema imebaki siku 3. Wewe. Hivyo basi umeingizwa kwa system. Wale unafikiri wale ni wajinga. Anakuingiza kwa system. Na uchue watoto wako wote. Kama ukiokoka hao watoto hutawatoa kwa ile system. Hakuna mtoto utazaa bila kupeleka kwa kwenda kufungwa. Lazima ishapepo hicho. Maana ni maagano ilifanywa. Tena ilifanywa na damu, maana chala cha kindo changu kuche bonyero bara chedu mbolo chikaro. Sasa mlijiconnect walizikana mwaende mandu alinga. Mama Maria, Maria ulienda mara ngapi huko?
Nenda mara nyingi.
Bwana sio sana. Sasa unaona hiyo kitu usipoelewa kujitoa, hata mtoto usipo, sasa si wewe umenyamaza. Mwaba haukalongwa sasa. Ile kitu itakuja. Maana yale ni maagano yalifanywa katika huko ile familia yo.
Sasa ndio nimechoka kama yote. Ndio amechoka kama yote. Maana nilisikia kidogo na kidogo.
Sasa unanipata sasa? Kile kitu kidogo tu. Yaani shetani ako na ujanja, kitu kidogo tu unaingizwa. Tunaona haya ni kawaida tu. Hata nikienda kwa kanisa Bwana asifiwe, piga makofi hakuna. Lakini inaenda wewe utakuja kama umesahau. Utakuja kuona mtoto, ai mbele mwana katika jina la Yesu. Ai mwana wako kwa saka. Yafume hao. Na kukirilo. Bado kuna signal yake inafuata. Bwana Yesu sana. Sasa ndio maana ya kujitoa katika madhabahu. Tunaenda hapo chini. Nami niendako mwaijua njia. Thomas akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Haleluya. Hasa wakati Yesu alipokuwa anawaambia kwamba msifadhaike moyo wenu mwenu, maana walijua Yesu anaenda. Hasa anawaambia msifadhaike kwa sababu mnajua njia, mimi ndio njia na uzima na kila kitu. Kwa hivyo msio na wasiwasi. Lakini Thomas bado imani yake ilikuwa mbaya. Nasema Bwana Yesu ni mimi sisi hatujui. Kwa hiyo sasa uno njia, labda kumanya bado. Sisi hatujui. Halo? Nasema hawajui. Sasa saa hii hata ukimweleza mtu mambo ya wokovu, watu wengi wamezoea kusoma. Twende chumoni. Unapata? Twende chumoni. Sasa kama tutakuwa tukienda chumoni, mahali kwingi hatutakuwa na uzima. Bado hatutakuwa hatujui njia. Na ndipo unakuta watu, mtu anatoka hapa yuko kwa mganga, yuko hapa sio ako wapi, ako hapa sio ako wapi. Ako. Ndio siku moja nilikuwa nawaeleza kitu ambacho kimetesa sasa hivi watu. Unajua kanisa la Mungu liko na malaika. Anasema sana. Kama ni uponyaji, nimekuombea malaika wa uponyaji na Mungu amekuponya. Na Mungu amekupatia malaika wa hapo. Sasa utaenda uende kwa mganga. Kwanza ishitu kumlala panga. Kwamba kwa bei njwangu siku. Huyo malaika anarudi hapa mapema. Atanishikwenda kwa mganga kwenda tu. Tuko na nini?
Unaenda kwa kudanganywa ni wale wale malaika wa hapa huwezi kuwa naye. Tusidanganyane. Hizi ndio nilikuwa naeleza watu siku moja. Hizi madhabahu huwezi kuzikoni. Ngumu. Huwezi. Malaika wa hapa huwezi enda naye mahali pa ujinga akabaki. Anarudi mapema sana. Kwanza akishasikia unaenda tu kudanganywa, anaondoka, anabaki na ujinga. Bwana asifiwe sana. Malaika za hapa zinakuwa very strict. Ukiwa na mtu ama uende mahali mnaanza kunisengenya, anaondoka na unawachwa na upuzi wako. Maana malaika wa hapa ni mtakatifu. Malaika wa hapa ni wa baraka zote. Kila milango unaweza kufungulia kila kitu. Ukienda ukikosana naye narudi hapo. Unanipata? Sikwambia tu.